Mkuu, ni nini kinaendelea? Mbona mimi sielewi?
Hauwezi kuelewa sasa hivi, ila utaelewa baadaye.
Sasa nifanyaje mkuu? Maana naona mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Haupaswi kuwa na haraka sasa hivi. Hakikisha hajui kinachoendelea.
Kwa hiyo nifanyaje?
Kuna jambo kubwa linakuja.
Nyota, ina maana bado msimamo wako ni ule ule?
Kwani wewe kuna matatizo gani? Hivi nikwambie mara ngapi mimi sio Nyota, mimi sio mke wako, lakini kila sehemu nilipo wewe upo. Unanitafutia nini lakini?
Lakini kwa nini unakuwa hivyo? Mbona umebadilika sana? Sio Nyota yule mimi ninayemfahamu. Nyota, wewe ni mpenzi wangu. Siwezi acha kukufuatilia hata siku moja.
Mimi nikwambie mara ngapi mimi sio mpenzi wako bwana, mimi ni mpenzi wako. Hivi nikwambie mara ngapi mimi sio mpenzi wako? Hapa nyinyi mtoka zangu kuna asili zangu, hamna bia zimeisha, sina pombe, sina chochote. Kama una 2000 nisaidie.
Nyota, kwani umeingiliwa na nini? Na siku hizi kwa nini unakunywa pombe hivyo?
Usiniambie kwa nini nakunywa pombe. Mimi ni kama nilivyokuambia, nimeanza kunywa pombe niko kinda. Mpaka sasa hivi nipo hivi. Sasa nao wanaona nichanganya. Naomba nipite mimi niondoke. Yaani usinisumbue kabisa siku nyingine. Yaani usiletee mambo ya ovyo ovyo. Kaa mbali na mimi. Yaani nikikuona siku nyingine nitakufanyia kitu kibaya wewe.
Huyu na nini huyu? Haya.
Ehe, moja nilikuona. Ulisema una shida ya 200 ya sigara, nikakupa 2000. Mpaka sasa hivi hujaniletea chenchi yangu.
Sister sikia, mimi kuna vipindi nilikuwa na vifosi. Si unajua mimi siku ile nilikuwa sielewi. Ndio nilikuwa 200 ya sigara. Sema kuna michongo. Mimi nilikuwa kwanza siku ile nilikuwa sijala cha kwanza. Tafutaje sigara wakati sijala? Kwa hiyo hapa inabidi sistangu nivumilie buku mbili yako mimi nitakugea. Nitakugea, si kwamba sitakugea, yani buku mbili yako mimi nitakugea. Ndio.
Wewe, mimi shida zako hazinihusu. Mimi nachotaka chenchi yangu kwa sababu mimi mwenyewe sina hela. Nilikupa kwa sababu wewe ni ndugu yangu sana, mwanangu sana, ndio maana nikakupa. Kwanza hapa huna hela.
Ah, hapa sielewi.
Sio mwanaume mzima unakosaje hela? Sasa sikiliza. Nakupa masaa 24 ukanitafutia langu uniletee. La sivyo nitakufanya kitu kibaya. Ajikatae. Jikatae.
45. Ina maana na wewe ni mmoja kati yetu.
Ina maana wewe ni mchawi eh? Umempenda Chapombe?
Siwezi kuamini. Sanaa, mbona hukuniambia kama we ni mmoja wetu? Kwa hiyo unamaanisha urafiki wetu ni wa kinafiki?
Hii kweli ni kama surprise. Ninyi nyote ni matuma kazi moja. Hivyo inabidi muungane. Mlete kila ninachokitaka. Na kiongozi wenu atakuwa Sanaa.
Sawa mkuu.
45.
Tani boy,
Ina maana Sanaa ana uwezo kiasi kwamba hadi ameaminiwa na mkuu.
mimi mwenyewe nashangaa.
Acheni ubishi. Sheria imeshapitishwa hapa na hakuna kipingamizi. Kwa hivyo basi, kuanzia leo mtafuata oda kutoka kwangu.
Nitaheshimu mawazo ya mkuu.
Sasa umesikia?
Eh.
Leo kuna bonge la surprise. Nataka twende tukanywe, tulewe vibaya, lakini nataka tushindane kati yangu mimi na wewe.
Usiniambie.
Sitaki tu, yani nataka tu nani uonekanike nani mshindi. Yaani atakayelewa zaidi ni nani.
We, umezibambanya wapi hizo pesa?
Acha maneno, twende.
Hivi wewe tamaa yako utaacha lini? Utaacha lini kuwa unachukua vitu vya watu?
Hamna. Naona kama ni kuna mdudu ameingia humu. Mdogo wangu, si mamako anafanya kazi ya mantilia pale chini? Basi nitakuletea nyingine kuliko hii kubwa.
Wewe umejuaje kama ameingia mdudu wakati ulikuwa unapita mbali?
Sawa, nilikuwa mbali. Lakini mawazo yangu yote yalikuwa kwenye juisi kwa sababu nina njaa.
Lakini hata hivyo kuwe na mdudu kusiwe na mdudu, wewe kuna kuhusu nini? Kuna kuhusu nini? Sikiliza mzee, inapaswa ufanye maisha yako, la sivyo takuharibia mambo yako.
Haja ya kuwaza sana. Majibu yako utapata muda si mrefu.
Mkuu, mbona naona kama ni yeye? Ina maana mboni za macho yangu zinanidanganya?
Hata kama ni yeye au si yeye, haina umuhimu kwa sasa. Endelea kusubiri, ukweli utajulikana siku ikifika.